Gari hili ni mtambo maalum na ifahamike kwamba dereva anayeliendesha sio kila dereva analiendesha. Madereva maalum waliopewa mafunzo na kupewa kibali kutoka ofisi ya Afande Kamishna Jenerali kuendesha mtambo huo. Wanajaribu kwenda kwa tahadhari sana ili kuhakikisha kusiwe na madhara kwao wao wenyewe, lakini vile vile kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini ninapenda tu nitoe rai kwa watumiaji wenzetu wa barabara. Magari haya, mtambo huu unapoondoka kwenda kuzima moto, tunakwenda kwa kukimbia kwa kasi ili kuokoa maisha ya yule ambaye tunakwenda kwake. Mathalan, katika sheria yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sehemu ya 12, sehemu ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, hasa nisisitizie ile sehemu ya pili, inawataka watumiaji wengine wote wa barabara walipishe gari la zimamoto kwa sababu linakwenda kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine na mali zao. Yawezekana huko nyuma niliwahi kutoa mfano hai kwamba unaweza ukatuzuia barabarani, kumbe inaungua nyumba yako. Na iliwahi kutokea mtu aliyezuia barabarani na kumbe nyumba yake ndio inayoungua. Na mwisho wa siku alipogundua akaanza kukimbia mwenyewe, anawaita wamfate yeye. Kwa hivyo wakati wewe unafanya jeuri ya kuzuia gari hilo barabarani, ukumbuke kuna Mtanzania mwenzako anapoteza nyumba, lakini bora nyumba, kuna Mtanzania mwenzako anapoteza maisha ambayo hayana spare na hayawezi kurudia tena. Kwa hivyo ninawasihi sana kwamba walipishe gari la zimamoto linapopita kuelekea kwenye dharura, kwa sababu ni maisha ya mtu au ni maisha ya watu. Anaweza kuwa sio mmoja, unaweza kukuta ni wengi, sio mtu mmoja. Kwa hivyo wayapishe magari hayo yanapokuwa yanapiga ving'ora na yanapita barabarani, waache yaende ili yakafanye uokoaji wa maisha ya watu.
Na sheria inalinda vipi sheria watu wa fire, yani kuhusu barabarani?
Kuhusu barabarani, ndugu mtangazaji, hapa ninayo sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na sehemu ya 12. Sheria hii imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na nitaomba niisome kwa lugha hiyo hiyo ya Kiingereza. Sehemu ya 12 ya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo kimsingi iko wazi, ni sheria ya Bunge, inapatikana hata kwenye mitandao, hata kwenye Google ukiandika unaweza kuipata. Sehemu ya 12 moja sitaisoma kwa sababu inaelezea jinsi ambavyo wito ukishakuja, ukishafika na namna ambavyo askari anawakusanya wale wapiganaji na kuchukua vifaa vyote vinavyohusika na swala la uzimaji moto na kuwaondoa. Napenda nisome sehemu ya pili ya sehemu ndogo ya pili ya kifungu cha 12 cha sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Inasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Notwithstanding any law or custom to the contrary, all vehicular traffic shall give way to the force when proceeding to the locality of a fire, a fire alarm or any other hazard. Bila kujali sheria nyingine yoyote, magari yanatakiwa kulipisha gari la zimamoto linapokuwa linakwenda kwenye wito wa moto au kwenye tukio la moto. Kwa hivyo sheria iko wazi kabisa, na yeyote. Sehemu ya tatu sasa inatoa maelekezo mengine. Any person in charge or control of any vehicle who neglects or refuses to comply with the provisions of subsection 2, hiyo sheria niliyosoma hapo juu, commits an offense and shall be liable on summary conviction to a fine not exceeding 500,000 shillings or to imprisonment for a term not exceeding 6 months. Yeyote ambaye kimsingi atagoma kwa makusudi kabisa kulipisha gari hilo, maana yake ni kwamba anafanya kosa kwa mujibu wa sheria na anaweza akatozwa fine isiyozidi 500,000 au kifungo kisichozidi miezi 6. Sasa lengo langu mimi kuzungumza hapa sio kuwatisha wananchi, ni kuwaomba kwamba sheria hii ilitungwa ili kuonyesha umuhimu na uzito wa swala la maisha ya mtu, kwa sababu hayana mbadala. Maisha yakishatoka yametoka. Ni kitu gani? Ajiulize tu Mtanzania yote, ni kitu gani chenye thamani zaidi ya uhai wa mwanadamu mwingine?
Kuna hili swala la upungufu wa maji. Kwamba mnafika eneo la tukio, moto unawazidia, mnamwaga maji, baadaye mnaondoka tena kufuata maji. Watu wanasema kwa nini fire huwa hawaja eneo la tukio na maji ya kutosha? Hili likoje kwa upande wa maji?
Sawa. Jamani, mtambo wa kuzima moto ambao sisi tunauita gari, kwa maana ya Watanzania na yeyote anaita gari la zima moto, lakini kimsingi unaitwa mtambo wa kuzima moto.
Unaitwa mtambo kwa sababu una vitu zaidi ya kimoja, ni zaidi ya gari, kwamba mtambo ule una pampu ambayo inaongozwa na engine, lakini kule ndani ya gari pia kuna mifumo mingine ambayo ni tofauti kabisa na ya magari mengine ambayo inasaidia katika uzimaji wa moto. Hilo gari naomba nilielezee kidogo ili ujue likoje na kwa nini tunaliita mtambo na kwa nini hayo maji tunasema yanaisha haraka. Lile gari lina vitu vifuatavyo. Kwanza, linayo tenki inayowekwa maji ambayo yenyewe itaingizwa maji peke yake. Alafu linayo tenki ya pili tofauti na hiyo ya kwanza ambayo yenyewe inawekwa dawa. Naposema inawekwa dawa, inamaanisha kwamba inawekewa dawa itakayosaidia kuchanganya kwenye maji ili kuzima moto. Na dawa ninayohitaji hapa si nyingine, ni protini. Ni aina fulani ya mafuta mepesi kuliko mafuta ya kawaida tunayoyatumia. Mafuta tunayotumia kwa maana ya petroli au dizeli au mafuta ya taa na grisi na vinginevyo ni mafuta yaliyotokana na atoms za carbon pamoja na hydrogen. Na hii protini ninayozungumzia ni nyepesi kuliko mafuta hayo, ambayo yenyewe inaitwa aqueous film forming foam. Iko katika hali kama ya povu la sabuni. Yenyewe ni nyepesi zaidi. Inapochanganywa na maji, yenyewe inakaa juu ya maji. Kwa hiyo maji inakuwa kama ni kibebeo cha hiyo protini. Inapokaa juu ya maji, inatumika kwenda kuzima moto ambao umeanzishwa au unaendelezwa na vitu vyenye asili ya mafuta au vyenye asili ya gesi, kama vile vitu vya plastiki pamoja na vitu vingine kama hizi PVCs tunaziita, yale mabomba, lakini na vitu vingine vinavyoweza kuungua vyenye asili ya asidi. Nikisema vitu vyenye asili ya asidi ni vile vilivyotengenezwa na madini kama chlorine, vitu vilivyotengenezwa na madini kama hydrochloride au hydroxide, zile zote ambazo kimsingi ukimwaga maji peke yake unaweza ukatengeneza tatizo lingine. Mathalan, sulfur oxide au sulfur trioxide inapomwagiwa maji inatengeneza sulfuric acid. Kwa hiyo wakati fulani uzimaji wa moto ni lazima mtu huyu awe na elimu au taaluma ya kemia na fizikia ili aweze kufanya zoezi hili kwa ufanisi mkubwa, ambapo ukimwaga maji unaongeza joto. Ukitaka kubaini kwamba vitu hivi vimekaa kisayansi, unaweza hapo nyumbani ukachukua sabuni ile ya unga ukaweka mkononi kwenye kiganja chako namna hii, alafu ukaingiza kwenye ndoo ya maji, ukajaribu kama unasugua kidogo namna hii, utahisi joto kwenye mkono. Zile sabuni tunaziita detergents zimetengenezwa na vitu mbalimbali ikiwepo asidi pamoja na base. Sasa unapoweka unaongeza ile joto unaloliona ni kwa sababu ya ile asidi iliyopo kwenye hiyo sabuni. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ukimwaga maji kwenye asidi unaongeza joto badala ya kupunguza joto. Na ili tuzime moto tunahitaji kupunguza joto. Sasa vitu hivyo ni lazima viwepo. Kwa hiyo gari linaweza kuwa pengine lina maji lita 7,000 kwa mfano. Na ile pampu inayotumika kwenye magari yetu sio mota. Naomba tutofautishe. Kuna kitu kinaitwa mota na kuna kitu kinaitwa pampu. Kuna wale watu wanaomwagilia bustani zao zilizo karibu na mito au maziwa, wao wanachomeka au wanatoa maji kwenye kisima au sehemu fulani kupeleka kwingine, wao wanatumia mota. Na jeshi la zimamoto mitambo yake inatumia pampu. Hii pampu ni aina ya pampu inaitwa centrifugal pump. Hii centrifugal pump ina uwezo wa kusukuma maji kwa kasi tofauti tofauti, ambayo itaongozwa na yule mwongoza pampu ambaye sisi tunamuita kwa Kiingereza pump operator, ambaye kimsingi ni dereva wa gari. Na ili moto uzimike unahitaji kusumbuliwa. Wazungu wanasema unahitaji disturbance. Maji yametengenezwa na hewa mbili, ndugu mtangazaji. Kuna hewa moja inaitwa hydrogen na kuna hewa ya pili inaitwa oxygen. Sasa hii hydrogen mbili ikijumlishwa na oxygen moja tunapata maji. Kwa hiyo kuna aina ya moto ambayo ikimwagiwa maji badala ya kuzima ndio unakuwa unafanyaje? Unachochea. Ndio maana tunatakiwa kuongeza ile protini nyingine. Kwa nini tunaongeza protini? Ili iende ikawe kama blanketi, Ikazibe iwe wingu la kuzuia hewa ya oksijeni iliyopo kwenye anga hewa isiende kule moto, kule joto lilipo, ili iweze kuzuia ule moto usiendelee kuwaka. Kwa hiyo ili sisi tuzime moto tunahitaji maji yanayotoka kwa mgandamizo mkubwa, wazungu wanaita pressure, yatoke kwa pressure kubwa, ambapo mara kadhaa sisi tunatumia pressure yenye baa 7. Tunaposema pressure yenye baa 7, mgandamizo hupimwa kwa kipimo kinaitwa baa, ambacho inapotoka kwa pressure yenye baa 7, ukiweka kitu kwa mfano mbele ukapuliza huo mgandamizo wenye baa 7, kikienda kugonga kwenye hicho kitu, hicho kitu ni sawa na kwamba kimepigwa na kilo 10. Ni sawa na kwamba kimepigwa na kilo 10 kama baa ni moja. Baa moja ni sawa na kilo 10 kwa ule mgandamizo. Kwa hiyo baa 7 ni sawa na kilo 70. Kwa hiyo mtu anaposhika au mzima moto anaposhika ule mpira na yule bwana yule anayefungulia maji akafungua kwenye mgandamizo wenye kipimo cha baa 7, ni sawa na kumbebesha yule mtu kilo 70. Na ndio maana unaona wanashika kuanzia watu wawili na kuendelea, ili mpira ule usiwe na uzito wa kumyumbisha yule mtu na unaweza ukamletea madhara. Kwa hivyo, na mpira tunaotumia, kwa sababu najua wanaotusikiliza wengine wamesoma physics, una kipenyo cha milimita 70 na kule mbele kuna nozo yenye milimita 20. Sasa ukikalculate, ukifanya hesabu ya friction loss, yani maji yanapotoka kule kuja huku, yanapita kwenye mpira, yanakutana na kitu kinaitwa ukinzani. Sasa anapotoa kule kwa baa 8, huku mbele unaweza ikaenda ikatoka kwa baa 7 kulingana na urefu wa mpira. Kwa hiyo unavyokuwa mrefu zaidi, huku anaweza akaweka baa 8 kule zikaifika 6, au kama unaenda juu baa zinapungua. Kwa hiyo kule anafungua akiwa amefanya hesabu. Sasa kwa mfano ile pampu ikasukuma hizo baa 7 kwenye kipenyo cha milimita nozo yenye milimita 20 na mpira wenye milimita 70, ina uwezo wa kutoa lita za maji 2500 ndani ya dakika moja, na gari letu lina maji lita 7000. Maana yake ni kwamba tunahitaji dakika 3 kuhakikisha maji yale yamefanyaje, yamekwisha. Kwa sababu 2500 mara 3 ni sawa na ngapi? 7500. Kwa hiyo utahitaji dakika 2 na sekunde kadhaa, maji lita 7000 yanakuwa yamefanyaje? Yamekwisha. Kwa hiyo mtangazaji au mwananchi akiona gari limeingia baada ya dakika 3 likatoka, lazima aseme wamekuja bila maji. Kwa hiyo nilipenda sana ndugu wa Tanzania wenzangu, tuelewe kwamba magari haya yanapopaki, yani kama hivi tunavyozungumza, limepaki ofisini hapo nje na lina maji. Yani hairuhusiwi gari la zimamoto kupaki kituoni bila kuwa na maji. Hii ni sheria inayoliongoza gari hilo, na wito ukitokea gari hilo litaondoka mara moja likiwa na maji tayari.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.